Simba wana kesi nyingi sana ambazo zinahusu masuala ya wachezaji. Ukiangalia issue ya Lawi, ukiangalia issue ya huyo Awesu Awesu, ukiangalia issue ya Mashaka, ukiangalia issue ya Kibu Dennis, ukiangalia issue ya Manula, ndivyo? Kwa hiyo kuna kesi nyingi ambazo zinahusu Simba Sports Club. Lakini mimi naamini Simba inahisi kwamba ina ubora, ina pesa na inaweza kumshawishi mchezaji, lakini ijue kwamba kila kitu kinaenda na utaratibu. Awesu Awesu alifuatwa na Simba wakiwa wanamhitaji. Awesu Awesu akawaonyesha Simba mkataba wake, kwa sababu original inabaki kwa mwajili wako, copy unabaki nayo wewe. Ina maana Awesu Awesu akawaonyesha baadhi ya viongozi wa Simba mkataba wake ukiwa unaonyesha kwamba anaweza kuvunja mkataba kwa milioni 50, kuna kipengele, lakini kwenye kile kipengele kuna mwendelezo kwamba mkataba unaweza kuuvunja lakini mpaka makubaliano na klabu, si ndivyo? Kwa hiyo Simba wao kufanya maongezi na mchezaji ni makosa, kwa sababu mchezaji alikuwa na mkataba na mwaka mmoja. Kwa hiyo ina maana Simba angefanya utaratibu kama aliofanya kwa Lameck Lawi. Kwa hiyo Simba wao walimface mchezaji baada ya kuwaonesha mkataba wake, Simba akamwambia chukua hii hela nenda kaitumbukize kwenye akaunti ya KMC. Baada ya kutumbukiza, mchezaji kachukua mabegi kakimbia Misri kwenye pre-season. Na Simba wakaenda kumtangaza kwenye peji yao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Simba hakuvifanya sahihi, kwa sababu hata kama mchezaji kuna kipengele lazima ufuate taratibu, sababu ana mkataba. Ana mkataba, lazima ustaarabu ni lazima Simba wakutane na waajiri wa Awesu Awesu. Kama tunahitaji huduma ya huyu mchezaji, na wao wale kama vile klabu mama ambao ni KMC kupitia Awesu Awesu wangempa go ahead. Baada ya wao kukutana Simba kwa KMC kufanya makubaliano, mwisho wa siku wanamruhusu Awesu Awesu aende akakutana na Simba wakae na yeye, kwa sababu anakwenda kwenye klabu ambayo ndo anaenda kuifanyia kazi, lazima ajue maslahi yake kule anakokwenda yakoje. Lazima wakae, wakishakubaliana wanarudisha kwenye klabu yake mama. Then utaratibu wa biashara sasa unatumika baina ya Simba na KMC, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Simba ametumia nguvu kama wao ni klabu kubwa, kama wao wana msuli wa fedha, lakini sheria huwa haiendi hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku Awesu Awesu anahitajika arudi KMC, na yeye kurudi kule kwa sababu aliondoka kwa kashfa na bila kutumia utaratibu. Inatakiwa sasa yeye anasema kwamba mimi siwezi kurudi KMC, labda niende Unguja kuvua samaki. Kwa hiyo ina maana hajaongea lugha ya kimpira, kwa sababu hamkomoi mtu, anajikomoa mwenyewe. Kikubwa washawishi waajili wake ambao wanahitajika kuwa wapya wajaribu kufuata taratibu, na KMC wamesema milango sisi iko wazi kwa Simba Sports. Tunahitaji Simba waje, tujaribu kukaa mezani, na thamani ya mchezaji lazima wao ndio wanataja, kwa sababu wameshaona kwamba kumbe kuna uhitaji mkubwa kwa huyu mchezaji. Kwa hiyo Simba kama watakwenda wamewekewa pale ni 200, sio tena 50 kwenye. Kwa hiyo ina maana kuna utaratibu ambao kwa hiyo mimi kwenye mawazo yangu nafikiri kuna uharaka ambao Simba wanaofanya. Simba ina viongozi weledi, inahitajika watumie busara kwenye kuhitaji kitu ambacho wamekiona ni sahihi, huduma ya mchezaji, wajaribu kufuata taratibu, procedure zile ambazo zinahitajika wajaribu kufuata. Ukiwa na haraka, kitu cha shilingi 10 unaweza ukaja kununua 100. Kwa hiyo hii inakwenda kuwa cost. Ukiangalia issue ya Lameck Lawi, Simba wamebisha hodi vizuri Coast. Wamekaa na Coast. Wakaambiwa kwamba thamani ya Lameck Lawi ni 200, kama ni 200 milioni. Simba Coast wakamruhusu Lawi akae na Simba, wamekubaliana. Baada ya kukubaliana Simba wakamalizana na Lawi, wakarudi kwa Coast, Simba akatoa milioni 100. Ina maana siku ile ya kwanza walipokutana Lameck Lawi na Simba, Lameck Lawi alichukua milioni 20. Ina maana katika 200 kumebaki 180. 180 Simba siku ile ile wanakutana na Coast wakatia 100, kuna baki 80. 80 Simba wakapewa muda. Siku fulani tunahitaji hiyo pesa. Simba sio ya kushindwa kulipa milioni 80 kwa wakati. Kwa hiyo kudharau, kujiona kwamba Simba wao ni wakubwa, ikaenda kuibuka sindole mpya kabisa ya sintofahamu. Leo hii tunapoongea mimi na wewe, kama Simba wakitumbukiza ile pesa kwa wakati, on time, leo hii tungezungumza Lawi ipo kikosi cha Simba. Lakini yote kwa yote Simba wanashindwa kufanya vitu kiuweredi. Yani siamini, na hizi kashfa zinakuja kipindi hiki zimeongozana. Simba ilikuwa hainaga haya mambo kipindi cha nyuma. Tumekuja kuwaona kina Kevin Yondani, tumekuja kumuona kina Singano, kesi za ajabu. Simba anaambiwa Singano anaambiwa wewe bado una mkataba na Simba, huyu anasema mimi nimeshamaliza. Kwa hiyo kuna zile scenario ambazo za ajabu ajabu. Ukiangalia ligi yetu hii ni kubwa. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea, mimi naamini Simba wamekosea. Wamekosea na TFF wamewaonya Simba kwamba wasijaribu kuwarubuni wachezaji ambao wana mikataba, wajaribu kufanya vitu ambao ni sahihi. Kwa yote kwa yote, naamini swala linaongeleka, kuna kitu ambacho viongozi wangu wamejifundisha kupitia hili.
Namna KMC walichokisema kiwango wanachokihitaji, Simba wapo tayari je kutoa hiyo milioni 200 na Awesu Awesu ana thamani ya kupewa milioni 200 hizo?
Ndio maana nikaongea kwamba wanachoshindwa kufanya kwa uweredi, hicho kitu kinaweza kuja kukukosti. Kile kitu cha kununua shilingi 10 ukaja ukanunua shilingi 200 hata 300. Kwa sababu ya hii issue ambayo scenario inaendelea. Light kama Simba wangeenda kweli kiutaratibu kubisha hodi KMC, wakaangalia kipengele, wakaambia okay fine, hata 100 wangeenda kuingia, hata kama siamini kama ingefika kiustaarabu. Lakini sasa hivi KMC wanajua Simba ameshatoa milioni 50, wamempa nani? Awesu Awesu ameenda kuitumbukiza kule, si ndivyo? Sasa Simba lazima waende kulipa hiyo pesa ili waweze kumchukua, kwa sababu tayari Awesu Awesu ameingia kwenye mipango ya kocha, kaingia kwenye system ya kocha. Kwa hiyo leo hii tayari Simba ameshapeleka jina la Awesu Awesu, majina ameshasafiri. Sasa wewe ina maana wewe utashindwaje kumlipia? Tayari unaingia kwenye programu nyingine ambazo hazipo kiofficial ndani ya klabu ya Simba. Ni vitu ambavyo ni siwezi kusema kwamba wanafanya kwa kurupuka au ni nini viongozi wangu. Hii kwa kweli inaleta sintofahamu. Hata huyu kocha ambaye anakuja, amekuja pale sasa hivi kuna vitu ambavyo anaona sintofahamu ndani ya viongozi. Kwa nini wanafanya vitu ambavyo si vikubwa ndani ya klabu yetu ambayo ni kubwa? Na pia vile vile lazima tuwe tuna uweledi. Hizi kesi ambazo zinaendelea kwenye ligi yetu ambayo ni namba 6 katika bara la Afrika, tunaangaliwa kwenye engo nyingi. Tunaangalia Tanzania inaenda kuandaa mashindano ya AFCON. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kututia dosari kwenye mpira wetu na kuleta athari ambayo haina afya kwenye mpira wetu. Kwa yote kwa yote, mimi naamini yatakwisha. Mpira sio ugomvi, mpira ni urafiki, na ndio maana KMC wakaitumia ujumbe kwamba Simba, sisi milango tumeweka wazi kwenu, kama mnamhitaji Awesu Awesu njooni tuje tukae meza moja tufikie mwafaka kama kweli mnampenda mchezaji.
Na kama Simba hawataweza kwenda kutoa hizo milioni 200 wakaona hana thamani hiyo, je, maisha ya Awesu Awesu itakuwa vipi ikiwa tayari kashatoa ahadi kwamba siwezi kurudi KMC, labda niende Zanzibar nikavue samaki, na mchezaji maisha yake ni mpira. Ikiwa hawajafanya hivyo, unaona maisha yake yatakuwa vipi?
Yaani hapo sasa mchezaji mwenyewe ndo anajikomoa kwa sababu alichokuwa anakifanya anajua athari yake ni nini. Na wachezaji kama hawa ambao labda hawa watu wanaowazunguka ndo wanaleta shida, kwa sababu ukimwangalia Kibu Dennis amesaini mkataba, mwezi haujaisha anatoroka. Umemwona huyu Israel Mwenda, Israel Patrick Mwenda amesaini mkataba, wiki mbili hazijaisha anataka kwenda anakitaka kukimbia. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi nafikiri wangechukuliwa hatua kali ya kinidhamu wachezaji. Sio vilabu tu, hata wachezaji nao kuna sometime hawajielewi hivi vitu ambavyo wanavifanya. We Israel Mwenda una saini mkataba wa miaka miwili, unaongezewa kandarasi. Kesho unasema kwamba mimi tena sihitaji Simba, sijisikii amani, furaha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nahisi kabisa kwamba wanafanya mzaha. Waamini ile ni taasisi na pia klabu ina malengo yao. Kwa hiyo mimi naamini itoke adhabu kali, kwa sababu wale ni watu wazima wanajielewa, wana familia na anaamini kwamba mpira ni kazi yangu. Na waelewe pia ile ni taasisi inaongozwa kiuweledi, na ndio maana watu wanaingia mikataba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wachezaji waheshimu mikataba. La sivyo, mimi naamini sheria kali zichukuliwe. Ligi safari hii itakuwa ni nzuri sana kwa sababu ukiangalia kwanza kila timu imefanya vizuri, imesajili vizuri, na naamini kwamba hiyo tarehe 18 Simba anakwenda kucheza na Tabora, tunakutana pale KMC Complex. Naamini mechi itakuwa nzuri sana. Naamini kwa daraja la Simba hiyo mechi tutakwenda kushinda, tuna asilimia kubwa, lakini inategemeana na kocha jinsi atakavyoamka na vijana wake na kuwapa maelekezo akayashikilia. Mimi naamini kwa daraja la Simba tunaenda kushinda, ila kutakuwa kuna competition ukizingatia kwamba Simba bado hajatengeneza chemistry nzuri, ila mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi, tutashinda.